Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County na wapwani kwa jumla. Kwa kweli katika tathmini zetu tumefanya kwamba sisi tunaojiita ni wanathi tunasalitiana, kwa sababu tumeona dada yetu Ruwaida alipopiga yes, vile alivyokejeliwa, hakukejeliwa na viongozi kutoka Lamu, amekejeliwa kutoka na viongozi wa hapa kwetu Mombasa. Lakini viongozi hawa hawa wananchi wao wanawadhalilisha, kwa sababu kila mbunge yatakikana asilimia 30% tenda wanapatia vijana. Sasa haya hatuyaoni, vijana wanazidi kukaa kwenye nini? Migokaa. Na gavana alisema migokaa marufuku, lakini migokaa yaliwa. Sasa wanatuchanganya ili vijana wasiweze kuongoza, wawe mazombi. Sasa sisi tunawaambia vijana, angalieni mfano magavana wawili jana ama juzi wameenda salimiwa na vijana kuhusu haki zao. Gavana Mitini wa kaunti zile, lakini hapa Mombasa miaka miwili mkaguzi wa pesa za serikali asema hamna mradi wowote uliofanywa na county government ya Mombasa. Vijana mko wapi? Yaani je, vijana Mombasa mumekuwa mazombi, hamjui haki zenu? Je, wabunge hamuna? Sasa haya ni matatizo hatuelewi, yako kwa viongozi, wako kwa vijana, kwa sababu hizi tenda wa wabunge wanawapatia kina nani? Women rep, kina mama leo Ijumaa vile wanavyobenika, umewawezesha kiasi gani kina mama? Hakuna. Na huyu mama twamuona kila leo apiga kelele, oh nipigeni kelele sijui, huku watu wako wakazi wa Mombasa hawanufaiki na wewe. Ati mama county, watu wako hawanufaiki na wewe. Nyinyi wabunge asilimia 30 hatuzioni. Nyinyi vijana hamuoni dhiki mlionayo? Kwa nini msende mkawasalimia hawa wabunge mkataka kujua haki zenu? Kwa nini hamwendi katika county government mkataka kujua haki zenu? Kwa sababu gavana anatucheza shere, wabunge wanawacheza shere. Kama gavana anadai fedha zote, anamaliza miradi iliyoachwa na mtangulizi wake. Tunashukuru serikali kuu sasa inawaandama wale magavana waliofuja pesa. Je, mheshimiwa gavana, kama kweli unafanya miradi iliyoachwa na mtangulizi wako, mbona Mombasa Municipal Stadium hatuioni ikiendelea? Kama kweli una ukweli. Hii ni tabu. Na mimi niliwaambia wakazi wa Mombasa County, huenda hii Mombasa ikatutoka. Huenda ikatutoka kwa sababu huu ulikuwa mjadala mkubwa sana. Na dadangu mmoja yuko Uingereza, na ndugu yangu mmoja yuko nchi za Kiarabu, Alwatan. Ananiambia Mombasa huende katutoka, profesa. Kama kweli huu ugatuzi ulikuwa ufaidishe wenyeji, mbona Mombasa hatuoni mawaziri wakiwa wenyeji? Leo tunapeana sisi mawaziri wa kubinafsisha masoko. Hatari. Twapeana mawaziri waje wabinafsishe rasilimali zetu sisi wakazi wa Mombasa. Na hawatutaki mema. Leo wapatia mtu asiyokuwa sisi aje binafsisha rasilimali zetu sisi. Gavana, kweli wapima wewe kesho kutakuwa kwa nini? Leo watuwekea waziri ati wa barabara, barabara zenyewe hazithamaniki, mataa hayawaki. Yaani huyu ni waziri wa Mvita. Sisi tutasema ni waziri wa Mvita, si waziri wa Mombasa County, ni waziri wa Mvita. Sasa ni matatizo. Waziri wa michezo hastahili kupewa nafasi hii, Bwana Mbana, hastahili. Waziri wa maji, maji yenyewe hakuna, watuwekea waziri wala mshahara na kitu hakuna. Gavana, wewe waishi sehemu gani? Watuwekea waziri wa blue economy zero. Sasa gavana, watuchezea kibafte, hakuna utendakazi. Sisi tunataka uige kama vile William Ruto, waziri wa michezo fire.
Mawaziri wengineo ambao hawana natija na sisi ondoa, kwa sababu fedha za mwananchi wa Mombasa County zinaenda bwerere. Lakini ndugu zangu, niliwaambia wakazi wa Lamu, je, mulalo jicho ambalo munalipiga darubini 227 mtamweka? Kuna tetesi kwamba mulimzomea Ruwaida, lakini mbona wale wengine walipiga yesi kule Lamu? Hatukuona mkiwafuata. Leo Lamu huenda ikabadilika, wale wale ambao hamkuwazomea, maana mlimzomea mwana wenu Ruwaida, lakini wale wengine hamkuwazomea, na wale wanataka ugavana 227. Athari iko hapa Lamu. Lamu huenda pia ikabadilika, kwa sababu tunawaona walikuwa wakipiga vifua ndani ya Lamu kwamba wao watatembea wauze wanati warudi Lamu. Leo wanakula raha Mombasa. Lamu wale wale ambao walikuwa mwawazungumza wanaleta hamasa 227 wachukue. Alafu hatari ambayo iliyoko, wenyeji wanawapigia debe wale jamaa. Wenyeji wanapigia debe wale jamaa. Ndugu zangu wa Lamu, hatari iko hapa. Mtakujalia ndugu zangu wa Lamu, kama sisi wakazi wa Mombasa twalia, mawaziri sio sisi. Leo hata tena na Mombasa County mwenyeji hapewi. Lamu nyinyi mwazipata na gavana ni mwenyeji. Sasa hatari 227 mweke asiyokuwa mwenyeji ndani ya Lamu, mtakuwa vipi? Mbagu mbagu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Lamu, hatari iko hapo. Ndugu yangu Alwatan, Lamu kuna matatizo. Watu wanafanya siasa 227 ambao kwa wanataka kuweka gavana siye mwenyeji. Sasa uone hatari Alwatan nino. Wewe Abasi ama Abasi ama Gati, uone hatari ya Lamu. Anayetakikana na wakazi wa Lamu si mwenyeji wa Lamu. Wale wale ambao hamkuwazomea. Wale wale ambao hamkuwazomea, alafu nyinyi mwamzomea mtu wenu Ruwaida. Ati oh, ampiga yesi. Wale mbona wengine ampiga yesi na wataka ugavana? Mbona hamkuwazoma? Women rep nani mbunge hamkuwazoma? Na wale watu wakuja wakazi tu. Lakini tunawaambia wakazi wa Mombasa County, ni lazima tuwe na msimamo wa kwenda kumsalimia gavana, tujue fedha zetu zimetumika vipi kwa muda wa miaka miwili, hamna kitu. Mawaziri waliotuwekea hawatufai. Leo watuwekea mawaziri wa kubinafsisha masoko, watuwekea waziri wa Mvita, si waziri wa Mombasa County, watuwekea waziri wa michezo ambaye hakucheza hata football. Mimi nasema hakucheza football kwa sababu kama ingekuwa na uchungu na football, viwanja ingekuwa viko Mombasa Municipal Stadium ingekuwa kwa iko, lakini wapi? Ndugu zanguni, hatari sana. Leo vijana, gavana alituambia migokaa ataipiga marufuku, sijui nini, sijui kelele, propaganda nyingi. Lakini je, nauliza nyinyi kama wakazi wa Mombasa County, migokaa inaliwa hailiwi? Na wale waliomleta msukumo gavana, mashehe zetu, akawapiga teke, mashehe nao wanyamaza wamwangalia. Je, gavana utatoboa 227? Na wale vichuzi wako wako wapi? Gavana, huna njia. Leo kama mkazi wa Mombasa nalia mwenyeji, watoto hawajaenda shule, wameregeshwa. Mimi ombi langu kubwa kwa serikali kuu, kama wale waliomaliza darasa la 8 wakaenda form 1 junior, kwa nini wasiwapatie fee structure? Kwa sababu wazazi wanaambiwa walipie chakula takriban 4,000 5,000. Kwa nini hawa msipatie fee structure na wao wachukue basari kwa wabunge? Kwa sababu leo mzazi ana shida nyingi, analipa secondary, anapigana basari. Hawa wengine form 1 junior pia nao wanalipishwa chakula 5,000. Hili Mheshimiwa Rais hulioni? Nyinyi wabunge hamuoni kama huu mzigo bado mzazi yuko nao? Analipishwa pesa ya chakula 5,000 mbali na mengineyo karibu 10,000 kwa tamu, huyu form 1 junior. Sasa jamani, hatusomi tu hizi shida ambazo tuko nazo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mwananchi ana shida nyingi sana, lakini ombi langu kubwa kwa gavana wa Mombasa kwamba tunahitajika mawaziri wa county government ya Mombasa wapunguzwe, na huenda wafanyikazi pia wa county wapunguzwe, kwa sababu Kuna wale walioretire katika county government mpaka leo hawajalipwa malipo yao. Hizi fedha zimeenda wapi? Watu wako vitandani wanadai county pesa zao. Hatari iko hapa. Kesho kwa Mwenyezi Mungu, wewe gavana wenda mjibu nini kama mzazi ametumikia kaunti mpaka leo hajalipwa fedha zake na yuaugua kitandani? Na wewe huna wasiwasi, watia raundi tu. Mgokaa ushauruhusu bosi. Mgokaa waliwa paka Kongowea, mgokaa paka hapo karibu na kwako waliwa. Kwa hiyo gavana, mimi ombi langu kubwa kwa mashekhi zangu, mwacheni huyu bwana. Mji niliwaambia mji ushakwisha, Mombasa imeisha. Kama viongozi ni hawa, Mombasa kwisha. Mimi nawaambia ndugu zanguni, tulicheza karata ya patapotea na tumeangukia mahali pabaya. Gavana ambaye angekomboa hii Mombasa, gavana ambaye angalikomboa hii Mombasa ni Hassan Sarai. Kikweli kweli. Lakini mkaona Hassan Sarai, tumpeni huyu huyu, sijui ajita mwana mwema, mwana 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 nini. Mnaona mwana mwema miaka miwili hakuna lolote alilolifanya. Lakini nina imani kama ingelikuwa wananchi wa Mombasa wana fikra kama zangu mimi na wengineo, wangelimpea Hassan Sarai, hii Mombasa ingeling'ara sasa. Lakini angalieni dhiki tulizo nazo. Angalieni dhiki tulizo nazo. Gavana jipiga kifua mara mgokaa kutaka sympathy, lakini hamna kitu anachokifanya chini. Atuwekea mawaziri wa kimajabu ajabu. Mara waziri ataka kubinafsisha hichi, mara waziri ataka hivi, barabara zenyewe hazitamaniki, viraka. Mara mataa ya kwa town center huko kwengine si Mombasa. Sisi tunawaambia mawaziri, Dan Manyala huyo astahili a resign boss. A resign kwa sababu hatujaona waziri wa kutumikia sehemu moja Kenya nzima, hakuna isipokuwa Dan Manyala. Sasa ni waziri wa kutoka sehemu gani huyo? Jamani, hebu tupimeni hao mawaziri wanaochaguliwa. Na waziri alituambia gavana kwamba anafanya shortlist. Shortlist huyu ni waziri aliletwa na nani? Tutakuja sema huyu ni waziri ameletwa na nani pale katika department ile ya waziri. Si waziri afanywa vetting, hapana. Huyu ni waziri ameletwa na mtu fulani, Dan Manyala. Kwa hiyo tuweni wa kweli. Tuweni wa kweli. Gavana, ulikuwa unawapika wananchi kwamba oh, apply waziri, kumbe mawaziri ulikuwa ushapangiwa. Kwa sababu hawa watu walikufanya kampeni. Sasa ukaambiwa bila hivyo chukua huyu. Kwa hiyo gavana, sisi tuko naye, lakini nakwambia tunaenda na wewe pole pole, tutakwambia kunahitajika mawaziri ndani ya county government ya Mombasa uwapunguze. Na wale wanaodai pesa zao, wazee walioretire katika county government, uwalipe pesa zao gavana. Hawa wanakuombea mabaya kila siku wazee hawa. Kama hujui, sisi tutakwambia gavana, lipa madeni ya wale walioretire. Shukran sana.